Katika siku za hivi karibuni, swali limeenea katika midomo ya wananchi, vichwa vya habari na mitandao ya kijamii. Je, utawala wa sheria yani rule of law umekufa nchini Kenya? Swali hili halitokani na siasa tupu, bali na muktadha halisi wa matukio ya kusikitisha: mauaji ya waandamanaji, ukamataji holela abduction, kupotezwa kwa wanaharakati na uamuzi wa serikali kupuuzilia mbali taratibu za mahakama. Hii si hoja tu ya kihisia, ni hoja ya kikatiba, ya kiutu na ya mustakabali wa taifa. Rule of law ni msingi wa kila taifa lenye demokrasia. Inamaanisha hakuna mtu aliye juu ya sheria, hata rais. Serikali inatakiwa kuheshimu katiba na taasisi zake, na pia raia wana haki ya kusikilizwa, kujieleza na kulindwa. Ikiwa misingi hii inakiukwa kwa mtindo wa wazi au kimya, basi ni dhahiri kuna ugonjwa kwenye mfumo wa taifa. Hapa ni dalili kuwa utawala wa sheria unayumba nchini Kenya. Moja, utekaji nyara wa raia na wanaharakati, forced disappearances. Watu zaidi ya 30 wamepotea wakati wa maandamano na familia hazijapewa taarifa na serikali haikubali wala kukanusha. Mbili, maagizo ya rais yanayokinzana na katiba. Amri ya wapigwe risasi miguuni ni kinyume na ibara ya 26(1) ya katiba ya Kenya kuhusu haki ya kuishi. Mamlaka ya polisi yanapaswa kuwa ya sheria, si maagizo ya mtu mmoja. Namba tatu, mahakama kupuuzwa waziwazi. Serikali imekaidi maagizo ya mahakama kuhusu kodi haramu, kupunguza ushuru na ujenzi wa miradi bila mazingira kufanyiwa tathmini. Namba nne, polisi kutumia nguvu kupita kiasi. Ripoti za Human Rights Watch zinaonyesha matumizi ya risasi za moto hata dhidi ya waandamanaji wa amani pamoja na vurugu za kimakusudi dhidi ya waandishi wa habari na wahuduma wa afya. Je, tatizo lipo wapi? Tatizo lipo hapa. Moja, kukosekana kwa uwajibikaji wa polisi. Maafisa wa serikali hawachukuliwi hatua wanapokiuka sheria. Mbili, kujaza taasisi na watiifu wa rais na wanasiasa huziba nafasi muhimu kwa wale watakaowatii binafsi, si katiba. Namba tatu, kutisha mahakama. Majaji wanaandamwa, kuwekewa presha na kunyimwa rasilimali. Na namba nne, woga wa raia kukemea hali ya tutavumilia tu imekitiza mizizi. Matokeo ya kukosekana kwa rule of law kumechochea vifo vya raia wasiokuwa na hatia, wataalamu na vijana kuhama nchi, kukimbia kwa wawekezaji, kuvunjika kwa imani kwa taasisi kama IEBC, mahakama na polisi, na kusambaratika kwa mshikamano wa kitaifa. Viongozi wengine walioangukia huku ni pamoja na Museveni ambaye ameshutumiwa kwa kupuuzia rule of law mara kadhaa, Zimbabwe, utawala wa Mugabe uliodhoofisha mfumo wa haki hadi taifa likakosa mwelekeo wa kidemokrasia, na Sudan ambapo kukosekana kwa utawala wa sheria kulipelekea mapinduzi na machafuko. Je, Kenya iko kwenye njia hiyo? Nini kitahitajika kurejesha rule of law? Moja, rais na viongozi waheshimu katiba bila kisingizio. Mbili, polisi na vyombo vya usalama wapewe mafunzo ya haki za binadamu. Tatu, bunge lijitegemee, lisiwe mfuasi wa serikali. Nne, mahakama ipewe bajeti na uhuru wa kweli. Na namba tano, raia waelimike kuhusu haki zao na kuzidai kwa uhakika. Uamuzi wa nchi kuendelea kuwa na utawala wa sheria au la ni uamuzi wa pamoja wa viongozi na wananchi. Rule of law haikufi kwa ghafla, bali hufa kidogo kidogo pale wananchi wanaponyamaza, viongozi wanapovuka mipaka na vyombo vya sheria vikigeuzwa kuwa vibaraka. Lakini bado Kenya ina nafasi ya kurekebisha hali hii. Sauti ya mwananchi, nguvu ya katiba na msimamo wa viongozi waadilifu vinaweza kufufua misingi ya taifa letu.